Kila mmoja wenu
to lay down your lives.
kuachilia maisha yake, na mtakuja mbele
And you are going to come forward and you are going to give him every room.
na utakuja kumpa vyumba vyote.
You are going to give him your entire house.
Unatakiwa umpe nyumba nzima.
You see, all it takes
Unaona kanisa nzima lipo kwa ajili yako.
is for you to step out of your seat.
Kutoka kwenye kiti chako, kutoka kwenye kiti chako na kuja mbele
To step out of your seat and come to the front and show Jesus that you have submitted to him and you have given him your life.
na kumwonyesha Bwana Yesu kwamba umesurrender kwake na umempa maisha yako yote.
You see, he is looking at you now, and he is looking for a vessel
Umeona sasa anakutazama wewe na anakutazama kama chombo ambacho unaweza ukafanya.
to fill. He is looking for a church that is ready to lay down everything.
Anaenda anatazama kanisa ambayo iko tayari kuweka kila kitu kwa ajili yake.
He is looking for a church that will say, I am ready to give up everything
Anatafuta kanisa ambaye itasema niko tayari kutoa kila kitu kwa ajili ya kuona Kahama ikiwekwa huru.
to see Kahama set free. I believe this church is going to be the reason that tens of thousands of people
Naamini kanisa hili itakwenda kuwa sababu watu mamia na maelfu watakuja kwenye kongamano wiki inayokuja.
come to the crusade field next week. And so Jesus, he's looking for someone here.
Kwa hiyo Yesu anatafuta mtu wa namna hiyo,
He's looking for a vessel to fill.
anatafuta chombo kwa ajili ya kufanya kazi yake.
Someone in the back, someone in the front, someone in the middle.
Mtu mmoja kule nyuma, watu ambao wako mbele na wengine hapo katikati.
Jesus is waiting on you.
Yesu anakusubiri wewe, anakusubiri wewe kufungua moyo wako kwa ajili yake,
He is waiting on you to open your heart to him. Not to give him 50%,
sio kumpa 50%,
not to give him 75%,
sio kumpa 70%,
but to give him everything.
lakini kumpa kila kitu.
To lay down your life
Kuweka chini maisha yako
for the sake of the gospel.
kwa ajili ya Injili,
To lay down your life
kukabidhi maisha yako
so that somebody else could be set free.
ili mtu mmoja kule awekwe huru.
Do you realize that the treasure that you carry,
Unatambua kile kilichopo ndani yako?
if you have Jesus in your heart,
Kama una Yesu ndani ya moyo wako,
you carry the answer to the world.
unaweza ukawajibu kule ulimwenguni.
You carry the answer to a lost generation.
Wewe umebeba jibu kwa vizazi vingine.
There are many people that believe in Jesus.
Kuna watu wengi wanamwamini Yesu.
There are many people that know who Jesus is.
Kuna watu wengi sana wanatambua Yesu ni nani.
There are many people that have a Bible.
Kuna watu wengi ambao wana Biblia.
There are many people that worship.
Kuna watu wengi sana ambao wanaabudu.
There are many people that will go to a crusade.
Kuna watu wengi sana ambao watakwenda kwenye kongamano, lakini Yesu anatafuta mtu
But Jesus, he's looking for somebody that will hold hands with him.
ambaye watashikana mikono namna hii.
Jesus, he's looking for somebody that will walk with him and talk with him and give him everything.
Yesu anatafuta mtu ambaye atatembea naye, ambaye atazungumza naye na atampa kila kitu.
Jesus is looking for disciples.
Yesu anatafuta mwanafunzi.
Jesus is looking for men, women, boys, and girls
Yesu anatafuta wanawake, wanaume, vijana ambaye wataachilia kila kitu, watatoa kila kitu kwa ajili ya ufalme.
that will give it all up, lay it all down for the sake of the kingdom. Now is your time.
Sasa ni muda wako, sasa ni muda wako kabisa.
Now is your time. Church, I hope you understand that the decision you make today
Natumai mnanielewa kwamba maamuzi ambayo mnafanya leo
will echo into eternity.
ambayo yatakuwa katika umilele.
The decision you make today will count in eternity.
Maamuzi ambayo unayafanya leo itahesabu kwenye maisha ya umilele.
You see, he is not looking for someone
Unajua hapa haitafuti mtu
who has given him half.
ambaye atatoa nusu.
He's looking for somebody that is ready to die.
Anatafuta mtu ambaye yuko tayari kufa.
He's looking for somebody that is ready to lay down their lives.
Anatafuta mtu fulani ambaye yuko tayari kuweka chini kila kitu kwa ajili ya Bwana.
So right now, I want you to begin to pray to the Lord.
Kwa hiyo sasa nataka uanze kuomba sasa.
Begin to pray.
Unatakiwa uanze kuomba.
Begin to lift up your voice.
Unatakiwa unyanyue sauti yako ili Mungu sasa akuponye.
Let Jesus hear you. Begin to pray for the crusade next week.
Unatakiwa pia uombe kwa ajili ya kongamano.
Begin to pray for Evangelist Daniel Kolenda.
Tunatakiwa tuombe kwa ajili ya mwinjilisti Daniel Kolenda.
Begin to pray for Christ for All Nations.
Tunatakiwa tuombe kwa ajili ya Christ for All Nations, kwa sababu naamini kanisa hili inaenda kutumika kwa ajili ya kubadilisha mji huu.
Because I believe this church is going to be used to change this city. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kanisa la FPCT Shalom Temple Liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.